Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Ningetaka niombe nchi yetu, viongozi wetu tuwe na amani, kila mmoja aweze kuwa na amani na mwingine, kama vile tumeishi wakati mwingine wote. Tupendane, tuishi pamoja, na Mungu anaenda kubariki nchi ya Kenya, kwa sababu kila mmoja anahitaji nchi ya Kenya na kila mmoja ako na haki katika nchi yetu, na tukifanya hayo Mungu anaenda kubariki nchi yetu, na tuendelee na kazi, ndio maisha yetu na uchumi yetu iweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nataka nilete ujumbe ambao ulikuwa unaendelea kuhusu Abigaili. Nabali alikuwa mtu mpumbavu, lakini Abigaili alikuwa mama mwenye hekima, na ile hekima iliweza kumpeleka mbali. Tuwe watu wenye hekima, tuwe watu wanajua kujenga nyumba zetu, na tukifanya hayo Mungu anaenda kutubariki.
We, wacha kuwa na pepo ya Nabali. Sema amen.
Yes.
Kuwa na mama kama Abigaili, mama wa maono, mama wa kujiangusha chini, mama wa kusihi Jehova,
Yes. Yes.
Yes.
mama hana kubishana, mama hataki kujua itatokea nini.
Ndio. Yes.
Ndio.
Hata mzee akijua,
Yes.
Yes.
sitaki kujua itakuwaje, nitafanyia Mungu kazi.
Yes. Yes.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua huyu mama hataki kujua atalipwa namna gani. Kile anajua kuna kazi ilifanyika.
Ndio.
Haleluya. Ameenda akakutana na Daudi akamsikiliza. Alafu maneno ya Daudi nasemaje, Pastor Mathenge?
Yeye anaitwa Nabali,
Yeye anaitwa Nabali.
na kweli yeye ni mtu mpumbavu.
Na kweli yeye ni mtu mpumbavu kama jina yake. Kuna watu wako na majina ingine inakaa wao. Si mimi nimesema ni mtu, na kweli ni mtu mpumbavu.
Mpumbavu.
Biblia ingine inasema ni kama jina yake.
Ni kweli.
Sijui kama nani ako na Biblia kama inasema ni kama jina yake. Pumbavu kama jina yake. Nani ako na hiyo Biblia inasema hivyo? Ni mpumbavu kama jina yake. Yako inasemaje? Na Kiingereza inasemaje? Soma. Eh? Just like his name. Na hiyo yako ilivyo jina yake. Kwa hivyo hata nyinyi mjue kuna majina mengine ulipatiwa inakaa wewe. Majina mengine inakaa, na ndio unaonaga dada, kweli kuna majina unaweza itwa hata kwa hiyo majina hakuna baraka. Ni ya shida. Kuna mzee anacheka pale. Kuna majina kama jina yake, kumbe hata jina yake ilikuwa kama yeye.
Ndio.
Bibi yake kumbe alikuwa na ufunuo wa jina yake, na ndio alikuwa anamuelewa. Walikuwa wanakaa na yeye juu ya kumuelewa, hata jina yake iko ni mpumbavu.
Kumuelewa
Kwa hivyo jina Nabali tafsiri yake mpumbavu. Ujue kama umeitwa na semi ni mpumbavu kama jina lake. Ndivyo mke wake alisema, huyo wachana yeye. Wewe mimi ndio nimesimama na wewe, nisamehe. Wachana bwana yako ni mpumbavu kama jina yake.
yake
Hii inasema, maana kama ilivyo jina lake
Inasemaje dadi? Maana kama ilivyo jina yake
ndivyo upumbavu anao.
ndivyo upumbavu ali. Hebu shuhudia tena. Kumbe majina ingine inafanana na mtu. Hata inafanana?
na jina yake
Wewe angalia jina yako, kama jina yako iko na shida, iko kopoa hiyo jina yako. Isiwe ndio inakuletea. Unaona hii kiburi ya huyu mtu, hata ujinga yake ni jina alipatio ba pumbavu.
baya
Si mimi nimesema? Rudia tena dadi. Rudia tena John.
Maana kama ilivyo jina lake ndivyo upumbavu anao.
Maana kama ilivyo jina lake ndivyo upumbavu anao.
Kwisha maneno
Mimi sijasema. Wewe kama uko hivyo, mimi sijasema. Lakini utajua vile unajua kuna mtu pumbavu kabisa.
uko
Hata akisikia kazi ya Mungu inafanywa, unapeleka wapi hiyo? Najui Mungu anamzuia kukifo. Mungu anazuia maisha yake. Mungu anazuia mali yake. Uchunga mali yako isibaki kula na mtu. Na utasikia hapa. Hebu soma Pastor Mathenge usikie. Chunga.
Bwana wangu, wale vijana wako
Bwana wangu, wale vijana wako ulituma, mimi mtumishi wako sikuwaona.
mimi mtumishi wako sikuwaona. Sasa bwana wangu, kama Mwenyezi Mungu aishivyo na nafsi yako iishivyo, Unaona kuwa Mwenyezi Mungu
Sasa bwana yangu, kama Mwenyezi Mungu aishivyo na nafsi yako ishivyo, Unaona kuwa Mwenyezi Mungu amekuzuia kulipisha kizazi kwa kumwaga damu, na hivyo kuwa na hatia.
amekuzuia kulipiza kisasi kwa kumwaga damu, na hivyo kuwa na hatia. Waache madui wako na wale wote
Washa maadui wako na wale wote wanaokusikia wakumalize,
wanaokutakia mabaya, wawe wapumbavu
wanaokutakia mabaya, wawe wapumbavu kama Nabali.
kama Nabali. Bwana wangu, nakuomba upokee zawadi hii niliyokuletea, na uwape vijana wanaokufuata.
Bwana wangu, nakuomba upokee zawadi hii niliyokuletea, na wape vijana wanaokufuata.
Na kuomba unisamehe mimi mtumishi wako.
Nakuomba unisamehe mimi mtumishi wako.
Mwenyezi Mungu atakupa jamaa.
Mwenyezi Mungu atakupa thamani. Haleluya.
Oh, haleluya.
Sikia mama mwenye hekima anachukua dhambi za bwana yake, anachukua makosa ya watu wake, anaenda analilia Daudi, anamwambia hii makosa yangu, makosa yote bwana wangu nisamehe.
Ndio.
Hata wale sasa anaongeza maneno mengine mazuri. Mungu ambaye amekuzuia ukuje umwage damu ambaye ni hatia, Mungu ambaye amezuia ukuje utumalize, na kuomba nikiwa mbele zako nipate kibali.
Ndio. Ndio. Yes.
Hii zawadi yangu nimekuletea upokee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mama mwenye akili, ambia mtu kile anapanda ndio anafuna.
Ndio.
Ambia mwenzako, mwambie kile unapanda ndio utafuna.
Kile unapanda ndicho
Ndio utavuna.
Ukipanda mabaya utafuna mabaya.
Ukipanda mabaya utavuna mabaya.
Unajua kuna wengine, wacha niseme sahi, hataki kuona hata mtoto mwingine akiendelea, anamuroga.
akiendelea.
Hata ukiona mtoto, tuseme kwa mfano, nyinyi mmekaa hapa, they are different.
Tribe.
Sasa ukiona wa huyu mtoto utaki kumuona juu ni tribe fulani, unasema sasa hii ana toka hapa. Toka hapa nyang'au. Mungu kile unapata
Ndicho
Utavuna.
ndio utafuna.
utakachovuna.
Ukiona mwingine anapata biashara unamharibia. Kile utapata.
Utavuna.
Ukiona kama huyu ni mkare, unasema ai mkare wachana naye. Wachana hii mtu. Hiyo kitu, hiyo mabaya unapata ndio utafuna. Lakini Abigaili akapata mema kwa Daudi, akaenda kwa Daudi akajiangusha, akaenda kwa Daudi akaomba msamaha, akamwambia Daudi, pokea hii vitu nimekuletea, upatie wale vijana wote wamekufuata wakule, sikukuu imefika.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi akaguswa na moyo wa huyo mama.
Amen.
Daudi akaona mama mwenye akili. Kile unapata, kile unapata
Utavuna. Utavuna.
Utavuna.
ndio utafuna. Sema kile unapata ndio utafuna.
Kile unapanda ndicho utavuna.
Kile unapanda utavuna.
Mungu anaweza atabadilisha, anasema anaweza badilisha.
Anaweza badilisha
Anaweza badilisha mkono.
Yes.
Kule unaona ni kuzuri, kule
kubaya.
Kubaya.
kubaya. Mama ameenda kwa Daudi, na unajua Daudi anakuja kuwa mfalme. Sasa hii Daudi anatafutwa na Saul, lakini baada ya hii atakuwa
Pale.
Mzuri.
na Abigaili amefanya nini? Ameanguka.
Ganda.
Alianguka chini, alipiga kichwa chini. Daudi hakuona kichwa, kujikoza. Haleluya. Na unajua Daudi alikuwa na wake wengine wangapi? Na hao pengine wajainama chini. Akaona bibi ameinama. Daudi akaenda akifikiria.
Mwenyezi Mungu,
Nyinyi mnacheka. Wacha ni mama, kaa mzuri kwa nyumba yako. Mzee akikuja akiwa mrevi, yeye hajaokoka, muite sweetie na umwambie sweetie karibu. Wacha ujinga kumwambia hiya hiya, baba ni pepo ishindwe. Utapigwa kofi utaenda. Na ataoa. Wacha ujinga. Tena malaika, malaika gani anapiga mzee? Hata hii roho amekataa, roho amekataa, roho gani? Acha maneno. Tuza hiyo mzee, hata kama anakojoa, toa hiyo nguo uoshe, atabadilika.
Ndio.
Kwanza ukiosha unaombea, unaambia Mungu, malaika wa Jehova, huyu mzee abadilike. Utamuona hapa Jesus Winner Sadi.
Yes.
Soma. Soma. Haya, haya, soma, soma.
Mwenyezi Mungu atakupa jamaa imara, jamaa imara, kwa sababu wewe bwana wangu unapigana vita vya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu atakupa jamaa imara, kwa sababu wewe bwana yangu unapigana vita vya Mwenyezi
Mungu.
Mungu.
Haleluya. Ile kazi pasta umefanya ni ya Mwenyezi
Mungu.
Mungu.
Ile kazi nafanya ni ya
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Yes.
Iko na Malipo.
Ndio. Vita unao.
Abigaili alijua hii jamaa kazi sio yake, ni ya Jehova.
Yes. Yes.
Yes.
Hiyo mali yetu aliangalia ni ya Jehova.
Yes.
Yes.
Waja hivyo, hiyo mali inaweza rudi kwa Daudi, inaweza rudi kwa Daudi.
Yes. Yes. Kabisa. Yes.
Yes.
Hiyo vita unaopigana ni ya Mwenyezi Mungu.
Kile unafanya, ukifanya mema utaikula baba.
Ndio.
Ukifanyia Jehova anaweza fanya hata ya maadui ukule.
Yes. Ndio, tutakula yote.
Tutakula. Ambia mwenzako hata ya maadui wangu nitakula.
Hata maadui wangu nitakula.
Sema nitakula.
Nitakula.
Soma, soma, soma.
Wakati wote wa maisha yako
Wakati wote wa maisha yako
usipatikane na baa lolote.
kusipatikane mabaya yoyote.
Kukitokea watu wakikufuatilia
Kukitokea watu watakufuatilia kwa vita na kutaka kuiangamiza maisha yako, Daudi, Mwenyezi Mungu, Mungu wako, Mungu wa Pastor Mwai, haleluya, atakufanya nini?
na kutaka kuyaangamiza maisha yako, Mwenyezi Mungu, Mungu wako atayasalimisha. Yes. Amen. Atayasalimisha
Atakuokoa
Yes.
maisha yako pamoja na walio hai hai, lakini maisha ya adui zako atayatupilia mbali
maisha yako pamoja na walio hai, lakini maisha ya adui zako, haleluya, atayatupilia maisha ya maadui.
mbali.
Ni mama wa imani, ni mama muombaji, anaanza kutabiria Daudi. Haleluya, anaanza maneno yenye hekima, anaambia Daudi maneno, na hiyo maneno inaenda kufanya kazi.
Kwa
Haleluya. Ile mema umefanya inakufuata, ile mabaya unafanya.
na kufuata. Na kufuata.
Akamaliza kuongea, soma hapo usikie.
36.
Okay. Daudi akamwambia Abigaili, atukuzwe Mwenyezi Mungu,
Daudi akaambia Abigaili, atukuzwe Mwenyezi. Umenitabiria mazuri, umeniambia maneno matamu. Atukuzwe Mwenyezi Mungu. Yale Mungu amefanya si pasta. Mungu na Daudi anajua kutukuza Mungu. Huyu mama si ameongea, kuna Jehova ameongea ndani yake. Na atukuzwe Jehova. Alafu Mungu wa Israeli aliyekutuma leo kukutana nami,
Mungu wa Israeli, aliyekutuma leo kukutana nami. Mtukuze Mwenyezi Mungu aliyekupa busara
vitukuzwe Mwenyezi Mungu aliyekupa busara kwa kunizuia kuwa na hatia ya umwagaji wa damu na kujilipishia kisasi mimi mwenyewe.
kwa kunizuia kuwa na hatia ya umwagaji damu na kujilipizia kisasi mimi mwenyewe. Kwa hakika Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, amenizuia kukudhuru.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli amenizuia kukudhuru.
Usingefanya haraka kuja kukutana nami, kwa hakika kesho asubuhi hakuna mwanamume yeyote wa Nabali ambaye angesalia.
Usipokifanya haraka kuja kukutana mimi, kwa hakika kesho asubuhi hakuna mwanaume yoyote wa Nabali ambaye angezalia.
Kisha Daudi akapokea vitu vyote ambavyo Abigaili,
Kisha Daudi akapokea vitu vyote aliyopelekewa na Abigaili.
akamwambia Abigaili, rudi nyumbani kwako kwa amani.
Akaambia Abigaili, rudi nyumbani kwako kwa amani.
Tazama, mimi nimeyasikia uliyosema na ombi lako nimelipokea.
Tazama, mimi nimeyasikia uliyosema na ombi lako nimelipokea.
Abigaili
Haleluya. Sikia, Daudi ameguswa na moyo. Kuna maneno inagusaga Mungu, kuna upendo inagusaga Mungu, kuna zawadi inagusaga Mungu, kuna matoleo inagusaga Mungu. Alipoleta na akaongea maneno matamu, Mungu wa Daudi akaongea ndani yake, akaanza kutabiria yule mama tena, akamwambia urudi kwa amani, maneno ambayo umeongea nimeyasikia. Haleluya. Rudi kwa amani. Rudi kwa amani. Sasa hata kama bwana yake amekasirika, yeye ako pale, sikia, bibi yake ako na akili, ameenda kukutana na Daudi, amepatia Daudi zawadi, ameambia Daudi maneno mazuri.
Mwalikwa.
Naye bwana yake Jumari ni kuja, kazi yake ni kucelebrate, mambo yake ni kukunywa na kukula. Biblia inasema alifanya sherehe ya kifalme. Sikia usikie vile alifanyika. Soma.
Alimkuta Nabali akifanya karamu kubwa nyumbani kwake kama ya kifalme.
Alikuta Nabali akifanya karamu kubwa nyumbani kwake kama ya kifalme.
Nabali alikuwa ameburudika sana.
Nabali alikuwa ameburudika sana. Ni kama muziki. Hata kanisa endagi. Alikuwa hapo anazunguka pale. Bibi akamwangalia, akajua ikamzee kamelewa. Akajua leo siongei, nimeenda kula.
Kulala.
Sema, soma, soma usikie.
Alikuwa ameburudika sana moyoni,
Anaburudika moyoni.
kwani alikuwa amelewa sana
Kwani alikuwa amelewa sana sana.
sana.
Hivyo hakumwambia lolote mpaka asubuhi.
Hivyo hakumwambia lolote mpaka asubuhi.
Asubuhi
Unasikia mwanamke ako na akili.
Mzuri.
Hebu sema mama, mwanamke ako na akili. Hata mzee akikuja amelewa, wacha kelele. Gojea asubuhi. Gojea. Aligojea asubuhi. Aligojea asubuhi.
Asubuhi.
Alafu endelea.
Asubuhi Abigaili
Asubuhi Abigaili alipoona,
alipoona mumewe divai imemtoka, alimueleza mambo yote.
aliona ulevi imeisha, alimueleza mambo yote.
Na papo hapo Nabali akapooza.
Na papo hapo Nabali akapooza, akaanza kupooza. Ushuku ikamuingia. Sasa sikia, alipoambiwa vile Abigaili ameenda kwa Daudi na vile amefanya, mzee alikasirika. Sema kukasirika.
Kasirika.
Kukasirika.
Mpaka akakauka. Na alikauka hapo. Sema wengine watakauka.
Wengine watakauka.
Alikauka hapo. Si mimi nimesema, alikauka. Sikia, eh? Akapooza kama jiwe, akapooza.
Mkewe alimwambia mambo hayo
Mkewe sikia, ushuku
na moyo wake ukafa ndani yake,
na moyo wake ukakada ndani ya, yani uchungu ikakada, hakuongea, uchungu kusikia ameenda kwa Daudi na ajui ni Daudi ni nani. Sema endelea usikie.
akawa kama jiwe.
Akaa kama jiwe.
Siku 10 baadaye Mwenyezi Mungu alimpiga Nabali akafa.
Siku 10 baadaye Mwenyezi Mungu alimpiga Nabali akafa. Wivu ni mbaya, ujinga ni mbaya. Alipigwa na Mungu. Mungu hapendi mtu mjinga. Mtu hapendi mtu hana shukurani. Mungu hapendi mtu hana asante. Mungu hapendi mtu mchoyo. Sema mtu mchoyo.
Mtu mwishoyo.
Mtu mchoyo.
Mtu mchoyo.
Hapa hakuna kubishana. Mnafikiri Abigaili amebaki peke yake? Mnafikiri Abigaili amepotelea?
Ndio.
Mnafikiri Abigaili, Mungu alikuwa anamtengenezea njia. Alienda kainama kwa Daudi. Daudi akasikia habari Nabali amekufa. Alifanya nini? Soma.
Daudi aliposikia kwamba Nabali
Daudi anakumbuka. Hajawahi ona.
Mungu ameona.
Hajawahi ona.
Mungu ameona.
Ate sorry, sorry. Sijawahi sikia so. Sasa amesikia sorry. Amesikia nisamehe. Amesikia Daudi mtumishi wangu ameanguka. Saa hiyo Mungu amepiga Nabali amekufa. Mtu wa kusahau ni mbaya. Ambia mwenzako, sitaki kusahau.
Sitaki kusahau.
Sitaki kukufa na ujinga. Sitaki kuacha mali yangu. Sitaki kuacha. Soma Pastor Mathenge usikie.
Daudi aliposikia kwamba Nabali amekufa,
Daudi aliposikia Nabali amekufa, atukuzwe Atukuzwe Jehova.
alisema atukuzwe Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Kuna watu wengine wakikufa Mungu hana hasara. Hakuna.
Hasara.
Daudi hakulia, alisema na atukuzwe
Mwenyezi Mungu.
Hiyo kimujinga akijui bibi yake vile yako. Atukuzwe Atukuzwe Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Ni Daudi anasema, alafu
Soma.
Ambaye amemlipiza
ambaye amelipisha kisasi,
kisasi, ambaye amemlipiza kisasi Nabali kwa kunitukana, naye Mwenyezi Mungu ameniepusha mimi mtumishi wake
kwa kunitukana, alafu naye Mwenyezi Mungu ameniepusha mimi mtumishi wangu Kutenda maovu.
kutenda maovu. Mwenyezi Mungu amempatiliza Nabali kwa uovu wake.
Mwenyezi Mungu amempatiliza Nabali Kwa uovu wake.
Kisha Daudi alituma watu ili wampozee
Kisha Daudi alituma watu ili wampoze Abigaili
Abigaili awe mke wake.
Kuisha maneno.
Awe mke wake. Alafu endelea, endelea.
Watumishi wa Daudi walipowasili kwa Abigaili
Watumishi wa Daudi walipoasili kwa Abigaili huko Karmeli, wakamwambia Daudi ametutuma Saa hii Daudi ni mfalme.
huko Karmeli, wakamwambia, Daudi ametutuma kukuchukua.
Daudi ni mfalme. Saa hii ametumana. Sema ametumana.
Ametumana.
Alafu
Ametutuma kukuchukua ili uwe mke wake.
ametutuma umshukue Uwe mke wake.
Abigaili aliinuka na kuinama mbele yao.
Abigaili aliinuka na kuinama Haleluya.
Mungu amesikia. Mungu ametenda. Haleluya.
Hallelujah.
Amefutwa machozi.
Yes. Ndio.
Alinama akaamuka. Ndivyo anasema.
Ndio.
Alinama akaamuka.
akainama,
Akainuka, akainuka. Alafu akasema, Mimi ni mtumishi tu.
akasema, mimi ni mtumishi tu. Niko tayari.
Niko tayari Kuosha miguu Ya watumishi Wa bwana yangu.
kuosha miguu. ya watumishi. wa bwana wangu. Abigaili alifanya haraka.
Abigaili Alifanya haraka.
Akainuka.
Hakuna tiko yoha. Hakuna kujifunga. Hapo kwa hapo kwa hapo. Hapo Hapo kwa alifanya haraka chua.
kwa hapo.
Alafu Akainuka Na kupanda juu ya punda.
akainuka. na kupanda juu ya punda. Akafuatana na watumishi wa kike watano.
akafuatana wake wa kike
wote.
Akaenda na watumishi wa Daudi.
akaenda Na watumishi wa Daudi.
Naye akawa mke wa Daudi.
naye akawa Mke wa Daudi.
Mbuzi, ng'ombe,
kila umepanda, Kila umepanda mang'ombe na mbuzi ya Nabali, ile alikuwa analigia, ile alikataza Daudi.
tavuna.
Biblia inasema mzuri, akapaka mali yake na punda, wakapanda, wakaenda
kwa Daudi.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee ushuhuda. Kuna kijana alikuwa amekuja, ameletwa hapa, na alipoletwa hapa alikuwa anamwaga mate, akili imepotea, mawazo imepotea, na tukamuombea. Sasa ako huru, amepona kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Eh? Na mama mwingine ni wako. Mama, huyo mtoto wako sikojeka, amegojeka. Ni mapepo amerushiwa. Na hiyo mapepo inamkausha. Na Mungu ameniambia wakati mwingine anakaa kama fahamu inapotea. Lakini atapona saa hii. Hiyo mapepo inarudi. We umekaa hapa kanisa sana. Hata hana ugonjwa hata kidogo.
Vile ulimwombea akapona.
Akapona.
Ngozi ilikuwa imeharibika kabisa.
Namkumbuka wakati wa ngozi, lakini sasa unaona mapepo imemwataka.
Inamshika mpaka huku huku anakauka kabisa.
Inakauka kabisa. Mimi nawajua, hata bwana yako namjua. Bwana yako alikuja hapa akiwa maskini sana. Ile ya mwisho. Pepo una uwezo.
Hauna uwezo.
Ndio kijana.
Toka sasa.
Nimekataa hiyo mapepo. Mwachilie sasa.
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 In Jesus name. Kijana, sasa. Poa. Eh? Ukuwa unajua sasa ka mzuri, hebu ka straight. Nataka ukae straight sasa, ka straight. Sasa atakula. Baba mtoto atakukula kule.
Yes Jesus.
Huyu mtoto ni wa Jesus Winner.
Yes Jesus.
Baba yake walikuja hapa kama maisha yao imeisha.
Yes.
Ukawainua Jehova.
Yes Jesus.
Usikubali wateswa na magonjwa.
Yes Lord.
Huyu mtoto ni wako.
Yes.
Wacha apone.
Apone sasa.
Nimemwekelea kwa kifua yangu.
Yes Jesus.
Baba huyu mtoto apone.
In the name of Jesus.
In Jesus name.
Amen.
Toto, sasa uende pale kwa kanti, waambie Charo akupatie mandazi na chai, pasta atalipa. Enda. Mapepo ni mbaya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa John, nimeokoka na mpenda Kristo kwa kuniokoa. Nikuja hapa mwaka wa 2007, Mungu akaniokoa na akanionyesha njia ya uokovu na mshukuru. Nikuja hapa bila kazi, Mungu akanibariki na kazi, niko na miaka 10 barabarani, Mungu amenilinda, Mungu apokee sifa.
Amen.
Nakumbuka wakati mmoja nihaijakiwa pande ya Subukia, lakini hata kama wakora waliiba vile vitu nilikuwa nazo, Mungu anilinda juu waliiba, wakanirudishia gari, wakanirudisha kwa gari, wakanifugia, nikalala, nikajisikia siku iliyofuata juu ya dawa nilikuwa nimekunywa. Mungu apokee sifa. Sasa nimekuja hapa juu ya huyu mtoto. Mtoto tuseme wakati wa kuzaliwa alikuwa na shida ya intestine. Kama miezi ya kwanza 1 mpaka 5 alikuwa amelazwa Kenyatta. Hakuwa anapona juu intestine, daktari hata hakuwa anaona alikuwa na shida ya intestine. Nikamleta hapa akaombewa, mtumishi wa Mungu akasema ako na shida ya intestine, ikaanza kufukuka pole pole, mtoto akaanza kukua. Mungu apokee sifa.
Amen.
Wakati anashikwa na hii mapepo inamwagusa mpaka chini, tunaanza kumwombea tu kwa stage. Lakini Mungu ni mwema, baada ya maombi Mungu amemkomboa.
Amen.
Mungu apokee sifa.
Mungu akubariki sana kwa uponyaji wa mtoto.
Mtazamaji wangu, kuna ushosho alikuja hapa akiwa anatembea na miti, lakini sasa ameombewa na amepona kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Mimi nikiwa Mungu mwenyezi yote, niliwachagua kati ya mataifa, lakini mmegeuka mkaniacha. Njooni wanangu, njooni tusemezane. Wanasema nirudieni wana wangu, nitafanya agano langu jipya kwenu, nitaponya mioyo yenu na nchi yenu, niwafanye wanangu na mimi baba yenu. Wanasema nirudieni wana wangu, nitafanya agano langu jipya kwenu, nitaponya mioyo yenu na nchi yenu, niwafanye wanangu na mimi baba yenu.
Mtazamaji wangu, kuna umama ni kati ya wale Mungu amepatia watoto, alikuwa amekaa zaidi ya miaka 10 bila mtoto, lakini sasa ako na ushuhuda Mungu amemtendea.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Nyambula. Nimeokoka asubuhi ya leo. Nikiingia kwa hii kizima nilikuja na kilio sana ya kukosa kupata watoto.
Ndio. Ndio.
Saa hii nakuja kushukuru Mungu kwa sababu nimepata mtoto after kukaa miaka 10.
Ndio. Haleluya. Makofi, makofi, makofi. Makofi, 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 makofi.
Tunafurahia sana, bado tunashukuru Mungu juu tunaona hii ni miujiza ya Mungu.
Eh. Eh.
Tumainie Mungu sana sana juu mimi nimemtumainia Mungu sana mpaka dakika ya mwisho Mungu akanikumbuka.
Eh. Eh. Ndio. Amen. Mungu akubariki na akutende mema, na Mungu abariki hiyo mtoto in Jesus name.
Mtazamaji wangu, umeona yale Mungu ametenda. Ningetaka niombe na wewe, lakini kabla sijaomba, ningeomba sisi wote, viongozi wote wa makanisa, kila kiongozi wa nchi yetu ya Kenya, wa opposition na hata kwa serikali, tuwe na umoja, tuwe na amani na tuweze kuwa kitu kimoja. Na tukifanya hayo, nchi yetu itaenda kuendelea, uchumi itakuwa na mambo mazuri itatendeka katika nchi yetu, na Mungu aenda kutubariki. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naleta nchi yetu mikononi mwako Mfalme, ukaweza kuibariki, ukaweza kuinua, ukaweza kuitenda mema katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea wale wagonjwa, tunaombea wale wamepagawa na mapepo, tunaombea wale wako na makezi, tunaombea wale wako hospitalini Jehova, tunaombea wale hawana watoto, Mwenyezi Mungu ukawakumbuka, hata wale hawana makazi Mungu ukawapatia Jehova Mungu wa Israeli, ukaleta umoja katika nchi yetu Baba. Ukitenda hayo, sifa na utukufu zote Baba zinaenda kukurudia, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tunaomba na tunaamini. Mtazamaji wangu, na kualika hapa kanisani kwetu kesho na Jumanne na Jumatano ni kama kawaida, kuja na Mungu aende kukutenda mema. Hadi wiki ijayo, bye bye.